ODM Party Secretary General Edwin Sifuna and Kakamega County Governor Fernandes Barasa have indicated that the party is ready to hold a meeting and resolve last week's standoff that was witnessed at the Kakamega County Assembly following the initial proposed changes of leadership in the Assembly. Sifuna says some MCAs had reached out to him for the changes but never showed up for the meeting. Barasa, on his part, says as the party's county chairperson, he would steer the party above the bickering.
Niko tayari hata kesho mkisema tuketi tuzungumze kama viongozi, kwa sababu kuna swala lolote ambalo nataka litatuliwe, niko tayari. Wakati mmoja hao MCAs wakaniita wakasema iko shida, kuja tuzungumze. Kufika usiku yenye kuamkia mkutano, wakanipigia simu wenyewe hawa, hawezi sema saa hii, lakini wenyewe wakanipigia wakaniambia, Sifuna usikuje, tuko Mombasa. Mara ya pili, Mheshimiwa Governor, wakaniandikia barua wenyewe wakasema kuna mgogoro hapa ndani ya assembly, kuja utatue. Kwanza waliniandikia barua wakasema, oh, tumefanya changes kwa assembly. Nikasema kabla mfanye hizo changes, tunaweza keti tuzungumze, tujue shida iko wapi. Wakaniambia kuja. Nimekuja mpaka Kakamega, mkutano inafika, kuna wale wamekuja, wengine hawajakuja. Tukipanga huu mkutano ambao umeitisha mheshimiwa, nataka mnihakikishie kwamba tutafanya mkutano mmoja na tumalize mambo yetu.
We are going to have a meeting after the investment conference. Let us consult, tukuwe na mkutano so that a decision that is made for the betterment of the assembly should be a decision of the majority, not minority. Hapo itakuwa tunaidhimisha demokrasia kwa Azimio na pia kwa chama cha ODM.
After our first break, we head to Siaya County.